Hujambo mtazamaji wa UBC TV, unakaribishwa katika taarifa hii ya habari. Naitwa Bella Masangano na hii hapa ndo habari yetu kwa siku ya leo. Serikali kupitia waziri wa Kampala Hajat Minsa Kabanda imeahidi kumlipa mfanyabiashara Bosco Muwonge shilingi bilioni 370 kwa ardhi yake yenye ekari 10 eneo la Kisenyi ambayo imekuwa ikitumika na wachuuzi wa vibarazani kuuzia mali na bidhaa zao. Wachuuzi hao na wamachinga walitimuliwa kutoka katika mitaa ya Kampala mwaka 2022. Katika mkutano uliofanyika leo bungeni kati ya spika wa bunge la taifa Anita Among na waziri Kabanda, Bosco Muwonge na wamachinga na wachuuzi hao, Spika Among alimuomba waziri Kabanda kuharakisha mchakato huo kuhakikisha kwamba jengo hilo linamilikiwa rasmi kwa ajili ya wafanyabiashara hao, wachuuzi na wamachinga kuuzia bidhaa zao. Kitengo cha Ikulu cha ulinzi kwa wawekezaji kimeanzisha tovuti mtandaoni itakayotumika na wawekezaji kwa maulizo na kutoa malalamiko yao na kupata majibu ya haraka. Uanzishwaji wa tovuti hiyo utasaidia kuboresha mazingira nchini sambamba na shughuli za uwekezaji. Wakati wa utoaji mafunzo kwa wizara na idara za serikali kwenye makao makuu ya ICT mjini Kampala kuhusu namna ya kuitumia tovuti hiyo, mkuu wa kitengo cha Ikulu cha kesi za ufisadi Kanali Edith Nakalema alisema kwamba tovuti hiyo ya kielektroniki itasaidia kuondoa madalali au waunganishi ambao wamekuwa wakilaghai wawekezaji kwa visingizio vya kuwasaidia. Mafunzo hayo yametolewa na maafisa kutoka Mamlaka ya Kitaifa ya Taarifa na Teknolojia, ambapo mashirika ya kiserikali mengine kama KCCA, URA, URSB na NEMA yalihudhuria kwa kuwa yanatoa huduma kwa wawekezaji. Mara nyingi wawekezaji wamekuwa wakionewa kwa kuwa hawana taarifa, na hiyo huwaweka katika hali ya kudanganywa na kutapeliwa pale wanapohitaji huduma. Mkuu wa idara ya uhamiaji katika Wizara ya Mambo ya Ndani, Kanali Geoffrey Kambere, anasema kwamba uanzishwaji wa tovuti hiyo utawarahisishia mambo wawekezaji ambao huenda walikuwa wanaogopa kwenda ofisi za uhamiaji, na licha ya kwamba kabla ya uzinduzi wa tovuti wamekuwa wakitumia kituo cha huduma za wawekezaji kufikisha malalamiko au kufanya maombi mbalimbali. Wadau mbalimbali ikiwemo na Wizara ya Afya wanapendekeza kuongeza umri ambapo mtu aruhusiwe kunywa pombe, umri huo ukiwa ni kuanzia miaka 21 na kuendelea badala ya umri wa miaka 18 kama ilivyo sasa. Kwa mujibu wa Juliet Namkasa, akili ya mtu aliye na umri chini ya miaka 21 inakuwa haijakomaa na hivyo mtu huyo anakuwa hawezi kuchukua maamuzi sahihi. Haya yalisemwa wakati wa majadiliano na waandishi wa habari bungeni. Ikumbukwe kwamba mswada wa kudhibiti matumizi ya pombe unalenga kusimamia matumizi ya pombe nchini. Mswada huo vile vile umeendelea kupingwa vikali kwa sababu baadhi ya wananchi wanasema kwamba mswada huo unakiuka haki za kibinadamu Na haujaundwa kwa lengo la kusimamia matumizi ya pombe kama inavyosemekana. Matumizi ya kupindukia ya pombe kwa mtu aliye na umri mdogo kunaweza kumsababishia ugonjwa wa kifafa, magonjwa mengine ya akili na kupoteza kumbukumbu, ajali za barabarani na matumizi mabaya ya pesa. Pombe inadaiwa pia kusababisha magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari na inachochea maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukatili wa kingono miongoni mwa matatizo mengine. Kwa mujibu wa taarifa, kuna vituo 10 vya kuwarekebisha walevi kwenye vitongoji vya mji wa Kampala, mbali na kile kituo ama hospitali kubwa ya marekebisho kwa wagonjwa na watumiaji wa mihadarati cha Butabika kilichopo Luzira. Swala la udhibiti wa matumizi ya pombe kwa kuongeza kodi, kusimamia matangazo ya vilevi na usajili wa watengenezaji wa pombe hata wa kienyeji nchini miongoni mwa hatua ambazo zimekuwa zikipendekezwa. Na hivi sasa kinachofuata ni taarifa kuhusiana na soko la fedha. Sasa tupate mapumziko mengine pia kutoka studio.
Juko.
Yo.
Hawachikuwa.
Kachirai.
Check the shopping, man. What's your secret?
Muganda wange, haven't you heard of the Parish Development Model, PDM?
Yes, I did, but I thought it was just a talk.
Ah, no, Sebatia. It is real. I and a few friends together formed a circle, accessed money from the PDM, invested in a poultry project, and now things are moving.
Juko, I thought I was one of your friends.
You are.
But you left me behind.
I didn't leave you in poverty. But what you do, just visit your LC2 chairperson and your parish chief, and start the process of economic transformation. Just like that.
Okay.
The Parish Development Model is an initiative from the government of Uganda through the Ministry of Local Government, designed to transform all lives of Ugandans for the better.
Kangendeyo kati kati kati.
Genda yangu. PDM, my parish, my development, my life.
The Tales of Kasozi, brought to you by Uganda Communications Commission.
Hello?
Hello?
This is Kasozi. How can I help you?
Hey, Kasozi, my brother. Long time. We last met when we were at campus. It's been a while, but you are the person I'm looking for.
Campus? Really?
Hey, you don't remember me?
Okay, so how can I help you?
I'm stuck in Gulu making millions and I need to urgently send money to my sick mother. But I can't find any mobile money agent near me. I've sent the money to your phone, as you can see the message. It might take a few minutes to come through, but I urgently need you to send the money to my mother. Let me send you her number and you send it to her chap chap.
My friend, I'm afraid your mom is going to die.
What?
Because I don't know you, I never went to campus, and I'm also in Gulu. So can we meet at CPS? We talk about it.
Oli musiru.
Stay tuned for what Kasozi does next.
Tofera, refrain from unnecessary engagements with strangers over the phone. This message is powered by the Uganda Communications Commission.
Karibu tena, tunaendelea na taarifa zaidi.
Mwana majumui maarufu wa Afrika Profesa Patrick Loch Otieno Lumumba ameshauri kwamba utamaduni wetu kama Waafrika ni lazima uendelezwe kama tunataka kuona Afrika ikiendelea zaidi. Kulingana na Profesa Lumumba, kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaheshimu yale mambo yaliyoanzishwa na mababu zetu wa Afrika ambao walipambana na kupinga vikali wavamizi wa kikoloni. Aliyasema haya akiwa ameambatana na wanahistoria wengine katika mhadhara wa kwanza wa kumbukumbu ya mfalme wa Bunyoro, Mfalme Kabalega, miaka 100 tangu afariki. Mhadhara huo ulifanyika Serena Hotel mjini Kampala. Mengi mazuri yalisemwa kuhusu marehemu Mfalme Kabalega wa Bunyoro ambaye alitatizwa sana na ukatili wa wakoloni kwa kuwa aliipenda bara la Afrika na hivyo akaendelea kuwa mjasiri.
And that thing, if we mix it with the kind of governance system that we have, is going to lead us in the right direction. I still do not have an answer, but I think that there is something in it. What is it that the Omukama Kabalega has, that the Kabaka of Buganda has, that the Ooni of Ife has, that the king of the Mazulu has, that the king of the Swati has, that when they speak, people obey? What is it? Why did we lose it? Can we regain it? It is not to say that all traditional rulers were perfect. No, there are certain aspects of culture that we must jettison, but there are certain positive aspects of culture that we must embrace, because culture is dynamic. And I'm suggesting to all of you who are gathered here today that the time is now. The time is now for Africa to realize that there is a place of culture in modern day medicine. The time is now for Africa to realize that there is a place for culture in education. The time is now for Africa to realize that there is a place for culture in politics and governance. The time is now that Africa must realize that there is a place of culture in resource management. The time is now for Africa to realize that there is a place for culture in giving pride of place to our women in governance. The time is now for Africa to realize that there is a place of culture in ensuring that our family is retained. The time is now for Africa to recognize that if we do not protect ourselves, other cultures will come and dominate us. The time is now for Africa to realize that our languages must be protected, otherwise we'll be speaking Chinese and Indian as our mother tongue, although they were never our mothers. The time is now.
One of the legacies that we can learn from Kabalega was management of diversity. That Kabalega's strengths lay in management of diversity. That is what he had that his predecessors didn't have, the Kamurasis. He managed how to manage diversity of the Banyoro indigenous, the Bachope, and the Bagungu. And that's the lesson we can learn in Africa if we have to forge ahead, because we have diversities everywhere and we need how to learn how to manage diversity.
I also want to call upon the people of Bunyoro and the government of Uganda to honor some of these prayers, the remaining prayers, like giving the people of Bunyoro a public university. To be sincere, if you deny people education, you have denied them, you've denied them knowledge. So, and of course, they always remain poor. So we call upon government of Uganda to honor the people of Bunyoro, but also in the commemoration of the good things that Omukama Kabalega contributed to Uganda's independence, to liberating Africa, but also to fighting against the British rule, which had to produce the independence that we have today in Uganda, to give the people of Bunyoro at least a public university.
Na baada ya miaka 13 ya kusubiria, hatimaye shule ya msingi ya Haibale Primary School wilayani Hoima imepokea mabati 200 kutoka Wizara ya Masuala ya Ufalme wa Bunyoro. Paa ya shule hiyo lilichukuliwa na upepo mkali wakati wa mvua ya barafu mwaka 2011, kitendo ambacho kiliwaacha wanafunzi na walimu katika hali ya kuhangaishwa na mabadiliko makali ya hewa, mkiwemo mvua kubwa, jua kali pia na hali ya ubaridi kwa nyakati tofauti. Mkuu wa shule hiyo Julius Irumbi amearifu kuwa hali hiyo iliwasababishia wanafunzi wengi kuachana na masomo. Bwana Irumbi ameishukuru Wizara ya Bunyoro kwa msaada huo ambao umewaletea wanafunzi hao matumaini mapya. Akikabidhi mabati hayo kwa utawala wa shule hiyo, waziri wa nchi wa masuala ya mkoa wa Bunyoro Jennifer Namuyangu alirejelea kauli ya serikali ya kuwathibitishia uungwaji mkono katika kuboresha mazingira ya elimu mkoani Bunyoro. Naibu kamishna mkazi wa mkoa huo wa Bunyoro Michael Chakashari aliambatana na Waziri Namuyangu wakati wa hafla ya makabidhiano ya mabati hayo na kuwataka wafaidi kutoyatumia vibaya. Ifikapo mwaka kesho, wanafunzi wa shule hiyo wanatarajia kufurahia masomo wakiwa kwenye majengo yenye mabati au mapaa mapya. Na hadi hapo mtazamaji wa UBC TV sina la ziada, ila nakushukuru kwa kutazama taarifa hii ya habari toka nilipoanza.
UBC, inspiring Uganda.
A new dawn on Behind the Headlines with me, Timothy Nyangweso, every Wednesday live in our studios in the heart of Kampala. We have conversations that have analysis, explanation, but not every truth is fact, and not every fact is truth. Every Wednesday, 10 p.m. on your public broadcaster.
All on your public broadcaster, UBC, inspiring Uganda.